Hello, hello my good people. Good morning. Umeamkaje? Ama una prepare kulalaje? Maanake kuna watu wengine wanaenda kulala saa hii. Wamekuwa night shift, saa hii wanataka kuingia kulala. Anyway, good morning. Mimi niko sawa, nashukuru Mungu amenilinda mpaka nimefika wakati huu. Lakini kuna kitu ambacho mimi ninakiona. I'm seeing something. I'm sensing danger somewhere. Ndio maanake nimesema nikuje hapa tuweze kusemesana kama ndugu na dada, tujue hii mambo inatupeleka namna gani, tutafika wapi? Maana napenda sana watu wengine wanatuambia hey, wewe ni umbea tu, hey, wewe uko na umbea. Nashukuru sana, maana hiyo umbea inaletanga sometimes sense. Yes, hata ukiniambia ni umbea, ndio ni umbea, lakini uko na sense. Mimi hapa wacha niseme umbea wangu wa siku ya leo, ninaona kama Senior Dave amewekewa mtego mahali fulani. There is a trap nimeona somewhere, lakini sitaki kusema it's a really trap kwa sababu haijakuwa confirmed kabisa, but naona kama things are not moving the way I expected, the way I thought things to go. Sijaona hivyo, lakini ikijitokeza iwe nzuri, I thank God, kwa sababu mimi kile kitu ambacho ninakitaka ni Senior Dave aweze kufaulu, ni Chorea aweze kukamatwa na aweze kupata haki yake. Na niliwaambia haki ya Chorea is only death, na sio kifo tu ambacho unaweza ukachukuliwa hivi ukawekwa kwa kinyonga na kisha kikakatwa twa ukawa umekufa. No, hiyo sio kifo chenye Chorea ana deserve. Chorea ana deserve kabla hajakufa hawe amepitia mateso, mateso kitambo anakufa, awe ametamani sana kufa, hawe ameita kifo kwa lugha zake zote ili aweze kufa. That is, hiyo ndio haki ya Chorea. Lakini kabla hatujafikia hapo, kuna kitu hapa nataka tusemesane ili tuweze kuambiana, unaonaje wewe mambo yanamove vipi? Maana mimi vile ninaona, kwanza kabla hatujaendelea, like hii video. Hiyo nayo siwezi kosa kukukumbusha. Like video kwa yule mwenye haja subscribe, tafadhali fanya hivyo. Na yule mwenye amefanya hivyo mpaka nimefika mahali niko, asante sana. Maana hakuna asante yenye unaweza ukanipatia kama si kusubscribe, kushare hii video na pia ku like. Na Mungu akubariki yule mwenye umechukua your few seconds kufanya hivyo. God bless you. Sasa tuje hapa tuweze kuzungumza kile kitu ambacho ninaona kina disturb my mind, ambacho kimefanya nimeona ni kama kuna mchezo ambao tunachezwa sasa. There is a game ambayo tumeanza kupigishwa up and down. The way I'm looking at it, though it's not confirmed, but ninaona ni kama kuna siri ambayo tunafaa kuipasua sisi wenyewe tuweze kuifahamu. Maana unajua kuna siri zingine huwa siko so confidential, zimewekwa na hutakiwi kujua, lakini ukifika huko unaipasua mwenyewe na unaitoa usiri wake, unauweka nje na unaweza kuona kila kitu kenye kinaendelea. Mimi nazungumza kuhusu hawa maofisa wapya ambao wameweza kuingia. Hey, there is somebody who is calling. Anyway, tazungumza na yeye baadaye. Mimi naona hawa maofisa wapya ambao wameweza kuingia on board waweze kumsaidia Senior Dave. Kuna vile sijawaona vizuri, kwa sababu wameletwa. Kwanza tuangalie vizuri, the first thing, wameletwa hapa na Ibrahim ambaye amesemekana ni mkubwa wa NYS, inaitwanga hivyo, alisema ni mkubwa wa kitengo hicho ndani ya serikali. And I'm thinking that hawa watu wangepokea that order. You know, in police, you are not requested to do something. You are ordered to do it. Na hiyo ndio sheria ya polisi. Mtu akuja kwambia eti ninakuomba ufanye hivi. No, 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 no. You are ordered. It's a command. Kama umeambiwa wewe sasa toka hapa enda kazi sehemu fulani, you have no room for negotiation. That is it. So what I'm thinking, kama hawa watu walikuwa wanatii yule afisa mkubwa, yule afisa cheupe Ibrahim, walikuwa watii na wafanye kile kitu ambacho alisema, sio tena kurudi kuanza kuomba 10,000 per day. Hey, 10,000 per day. Waende wafanye kazi siku ya leo walipwe 10,000, kesho walipwe 10,000. Kwani kuenda all the way mpaka Namanga kuanza kumusaka chorea ndani ya msitu, I think it will not take a single day. It will take some time ili mkuje kusema tumepata magaidi mpaka chorea tumepata. So these people want to harvest from Senior Dave. I don't know. Maybe you tell me how is your views. Na nilipokuwa naangalia hawa watu vizuri, ndio manake jana video yenye nilimalizia nikawaambia hawa watu wamekuja, ndio paka imekuwa ni vizuri, but ile pesa wameomba is too much for Senior Dave. And I told you. But sasa hivi tena ninaangalia mambo kivingine, ninaona, you know, you can tell from the eyes of somebody who is very serious na kile kitu ambacho anataka kufanya. Those askaris, kwanza kuna huyo mwingine alikuwa amenyamaza tu, hakutua amenyamaza, mpaka nikaona watu wakicomment hapo kwa Senior Dave wakisema kwani huyo afisa mwingine ni bubu? Hapo ndio nasema mashabiki, nyinyi pia mafans mliona vizuri chenye nilikuwa nimeona. Huyu jamaa ako kimya, alafu wakiongea hivyo kuna venye wanachekacheka tu, yani wanachekacheka tu like people who are not serious. Umewahi mtu mwenye hayuko serious katika kile kitu ambacho anakifanya? Unamwambia ndugu yangu, naomba tufanye hivi na hivi. Hey, yule mtu unasikia anacheka hey, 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 hey. Anacheka tu, anacheka cheka tu ovyo ovyo tu. Yule mtu anakuanga na decision yenye amemake ndani ya akili zake, na ni kwa sababu hataki kukuambia that decision eti hivyo ndivyo ameamua, yeye anacheka tu. Na hicho ndio kigezo kingine kinanifanya ninaona hawa watu tunafaa kuangalilia tena vizuri. Hawa watu tunafaa kuangalia vizuri, maana from the first time we suspected Ibrahim, tulimsuspect, tukaona huyu mtu sasa anakaaje hivi. Hata alipokubali kuenda field, hao amesikia hapa field ni mahali tunaenda kukimbia, ni mahali kwa msitu, ni magaidi. Kurukaruka maji ni kama kuruka viunzi. Bado yuko na kafaili kake ameweka hivi, anakimbia tu na kafaili. Kale kafaili kamepepa nini? Chenye hataki Senior Dave na Officer Charles wajue. But anyway, tulimtrust wakati aliamua kumsaidia Senior Dave, na tukasema it's okay, wacha kazi iendelee, bora iwe sawa. But looking at these two officers, anyway, sitaki kusema jambo mbaya hapa, maana najua mtanitukana matusi yote, but kuna venye mimi sioni kama mambo yanaenda vizuri. Kuna vile I'm trying to connect the dots na ninaona ni kama things are not working the direction that I needed personally. Na kama they are going to be okay, we thank God for that, kwa sababu that is what we want. Ni tuone wakiwa wanaenda huko kwa forest, kazi imefanyika vizuri, Chorea apatikane, afikishwe hapa, na ikiwezekana Senior Dave bring Chorea mpaka hapa mahali niko. Nilikuelezea kuna mahali kuna kuanga na wale scorpion wengi sana, kwanza nyakati za usiku usiku. Afungwe hapo, akae hapo, ofisa akae juu ya mnara fulani unakuwa hapo, akitake watch mpaka asubuhi. Ile hali yenye tunampata asubuhi nayo, he, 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 he. Hiyo ndio tunamwacha nayo. Maana what I know, wale scorpion watatoka, watamchana chana, watamuundaunda, watamshona shona. Ikifika asubuhi atakuwa ameitana kifo kwa lugha zake zote, ndio kifo imufikie. Maana that man deserves to die and death ndio sehemu yake. Hata hawa maofisa, maana walikwisha sema kabisa Njagi ni mtu wao, wanafanya kazi pamoja na wao. I'm wondering kama wanafanya kazi na Njagi and then wamekuja hapa kwa sababu wametafuta Njagi na hawamuoni. What I'm thinking, huyu ofisa angeenda kuomba maaskari from the nearest police station, angeomba a colleague wa Njagi, maana Njagi anafanya in an office yenye iko na ma DCI wengine. Angeenda aombe hata kama ni DCI wawili wakuje kusaidia kutafuta DCI mwenzao. So mambo ni mingi yenye yako hapa ambayo ninaangalia ninaona ni kama things are not moving the way I expected. But let's wait, tuwe wapole, tungoje tuone mambo yanaenda namna gani. Mambo yakimove smoothly, we thank God for that, na Mungu atasaidia. Maana what I believe, Senior Dave hawezi akashindwa. Senior Dave atafaulu with or without the officers. Yes, with or without the officers. Akiwa na Officer Charles mwenye amejitolea kwa udi na uvumba, mambo itakuwa sawa sawa. But anyway, watu wangu, ndio kwanza ninaanza. Tafadhali ninaomba subscribe, like na ushare hii video. Video zingine zinakuja mob sana, mingi sana, maana kukichemuka tunachemua hapa ndani ya Manya Media ba, na hata tukiambiwa ni umbea, ni umbea ambao uko na faida. That is it. Maana lazima tuweze kufungua some nuts ili tuweze kuona ndani ya hizo nuts kuna nini kimefichwa hapo ndani. So Senior Dave, tunakupenda sana. Kuwa mwangalifu. There is a time ilifika mpaka ukasema you don't trust anybody. So Senior Dave, it's not the time to trust these people fully. They may be sent by Chorea. So take a good care of yourself, na pia uwe mwangalifu mnapotoka, mnapoenda, mnapofika mahali mnafika, kuwa mwangalifu. Mungu awabariki mafanisi wangu wote, na mi nimeenda, but I'm coming on the next video. Tukutane hapo.